Twendeni jamani.
Haji, umezungumzia kusema kwamba kufungwa. Haji, umezungumzia hapo kufungwa na Yanga, umesema it was just a fluke, lakini
Sijaku?
ulizungumzia kuhusiana na matokeo ambayo mmekuwa mkiyapata na Yanga na the way ambavyo wachambuzi wamekuwa wakichambua, unasema kwamba wanawapa sana coverage Yanga kutokana na matokeo, wanasema kwamba timu bora wanaibalance na timu yako. Kwa hiyo swali langu mimi ni kwamba kwenye mechi tatu zilizopita ambazo mmecheza na Yanga kwenye ligi kuu, hakuna mchezo wote ambao umepata matokeo ya ushindi zaidi ya mchezo mmoja kufungwa, miwili kutoa sare. Kwa kuizungumzia Simba unasema kwamba ni timu kubwa ambayo ina compact, lakini pia quality ya wachezaji ni juu kuliko Yanga, lakini kwenye hizi dabi tunaona kabisa kwamba kwa hizi mechi tatu ama nne zilizopita Yanga wamekuwa na matokeo mazuri zaidi msimu huu. Sasa ukiwa kama msemaji wa Simba una defend hivyo kusema kwamba matokeo ambayo wanapata Yanga it was just a fluke.
Mimi bwana wanacheka sana. Watanzania wako very smart hujui. Ndio hao wanaosema. Hebu sikilizeni. Bwana amezungumzia katika mechi tatu nyuma Simba haijashinda. Na kaweka kawa specific kabisa za ligi kuu. Mechi tatu. Na kazichagua mechi tatu tu. Angalieni trick hiyo. Why mechi tatu? Kwa nini usichague mechi tano au sita?
Tuweke FA na Mapinduzi.
Ngoja ngoja. Kwa nini mmechagua mechi tatu? Yaani wanaotengeneza hilo swali, kwa nini hujawahi kujiuliza kwa nini hilo swali linatengenezewa mechi tatu tu?
Tumeangalia msimu uliopita na msimu huu
Ngoja swali linakuja. Kwa nini unazungumzia mechi tatu?
kwa sababu sio current.
Ubora, subiri. Sasa simuulize shehe. Simuuliza swali, sina kujibu. Mnatengeneza swali kwa ajili ya kuhalalisha mnachokifanya. Okay, twende kwenye statistics. Twende kwenye statistics. Mechi ya mwisho ilikuwa ngapi ngapi?
1-1.
Wewe uliona ile mechi? Wewe katika nafsi yako uliamini yale matokeo Yanga walistahili? Subiri, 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 subiri. Wewe uliamini Yanga walistahili?
Walistahili kwa sababu ndio wa kwanza kupata.
Subiri na kuza swali, walistahili?
Ndio walistahili.
Goli utata. Wewe umeona ile mechi?
Ndio nimeiona.
Kwa hiyo uliona Yanga walideserve kushinda ile mechi?
Walideserve kutokana na matokeo yalivyokuwa.
Sasa unazungumza kishabiki, wewe mwanahabari ndio nakwambia usibishane.
Mimi sio shabiki, Haji, nimekuuliza swali
Wewe si umeuliza swali, unabishana nini?
tustick kwenye press, tusije kwenye mambo ya kishabiki. Mimi sio Yanga, sio Simba.
Sasa kama unakusti kwenye press, mbona unakataa kujibu swali?
Tuzungumzie
Kwa nini mnatafuta mechi tatu?
tumetafuta mechi kwa sababu ndio ziko current.
Swali yani ndio current. Kwa mechi tano sio current. Mechi moja sio current.
Tumezungumzia ligi kuu
Mechi current ipi? 1, 3, 5, 10.
1-1 iliyopita.
Ndio mechi current. Kwanza mnazungumzia tatu.
Kwa sababu tumeangalia msimu uliopita na msimu huu.
Kwa nini usiangalie msimu wa nyuma yake?
Haji, jibu swali. Tumekuuliza swali.
Unalazimika.
Haji, jibu
Brother, sikiliza nikwambie. Ngoja nikwambie. Unafanya kitu ambacho mnajikosesha wenyewe kitu kinaitwa credibility. Brother, nyinyi bado wanahabari. Nilipotoa wasia wangu nilitaka mwende kwenye professionalism. Unaijaji Simba kwa mechi ya kutoka mechi tatu za nyuma, unakataa, unaitoa maksudi mechi ya FA. Alafu ukitaka kuamini mechi kubwa mtu alokula nne wanaiondoa maksudi, wanakuwa very specific. Tatu za ligi kuu. Waangalia. Tatu za ligi kuu. Mechi mtu kala goli nne hamuitaki. Nisikilize mimi ulioniuliza swali kaka. Face my hey, hapa na kujibu mimi. Ile ya ligi ya goli nne moja ile haimo. Sio mwaka jana.
We talking about
Subiri basi shehe. Ile sio mwaka jana.
tunazungumzia ligi kuu Haji, hatuzungumzii michuano mingine.
Kwa ile sio mechi. Ile sio mechi.
Haji, endelea na maswali mengine.
Brother, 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 jikite katika professionalism.
Hii ni professionalism.
Huwezi kuwa professionalism mechi na kwa nini unazungumzia mwaka jana utaki?
Tunazungumzia ligi kuu Tanzania bara.
Unabisha kwa hiyo mengine sio mechi.
Tunazungumzia ligi kuu, tunazungumzia Mapinduzi wala FA.
Kwa hiyo ngoja, kwa mfano, okay. Mimi namjibu hivi. Wewe katika ubora wako na uandishi wako, Simba na Yanga kwa hivi sasa nani bora? Subirini.
Toka nje. Jibu unavyotaka wewe.
Jibu unapotaka, nani bingwa wa nchi? Nani bingwa wa nchi? Jibu swali wewe. Unakuja kwenye press zangu kuleta uyanga wako hapa, uchale. Wewe unaletea uyanga hapa. Jibu unavyotaka wewe. Yaani nimekupiga nne uizungumzii. Unazungumzia unaotaka wewe. Wewe unaletea uchale, umetumwa, unatoka Yanga Daima, gazeti Yanga Daima. Shehe.
Yanga hapa hai, sikiza nikwambie, uje ukiwa makini kwenye press zangu. Yaani hii mechi nyingine sawa, hizi sio sawa. Yaani unakuja hapa unazungumzia mechi za ligi kuu za msimu uliokwisha tu, nyingine usitaki.
Aje tuendelee maswali mengine huko.
Usije hapa kwangu mimi ukadhani umetumwa. Mimi msemaji mkubwa, sio chawa chawa hapa. Kija hapa uje makini. Mechi za tatu, mechi tatu, mechi tatu, mechi tatu. Nne umekula dadeki. Another question.
Haji kakaangu, unapowaruhusu watu wakuulize maswali.
Haya nani? Tulia wewe. Wewe tulia kabisa. Kaa kimya. Wewe ndio kaa kimya kabisa. Na meseji zako humu. Tena nilikuwa nakusaka nitakudhalilisha hapa. Endelea.
Bwana Haji, mimi na
Wewe ndio usiseme, kaa kimya. Najua yuko live kwa sababu ule hana heshima.
Haji, tuanzie kwenye hali ya kikosi. Umezungumzia tu kuelekea mchezo, hali ya kikosi, kuna mchezaji yoyote mtamkosa kwenye mchezo huo? Lakini pili, kuna swala kidogo linahitaji ufafanuzi. Umesema kwamba mmejikita kwenye kuwapa furaha mashabiki wa Simba kupitia matokeo, lakini pia CEO wa Simba ashakunukuliwa kwa anataka kuipeleka Simba next level kuwa klabu kubwa Afrika.
Ngoja tusikize swali.
Klabu kubwa Afrika lazima pia kimiundombinu iwe imekuwa. Pia umezungumza watu kutoa ahadi za kujenga Simba viwanja na nini. Ili kwenu mnalitazamaje? Klabu kubwa Afrika, miundombinu pia inatakiwa iwe mikubwa ili kuonyesha
Ngoja nikwambie kuhusu miundombinu ndugu yangu. Unajua sisi tuna priority. Priority number 1 ya Simba ni branding ilikuwa, ambao tumefanikiwa. Baada ya kufanya branding ya club ambayo peke yake lazima uikokote na ushindi, vitu vingine vitafuata. Kama ulisikia kwenye mkutano mkuu uliopita, ahadi ya mwenyekiti wetu baada ya kukamilika transformation ni pamoja na kujenga hostel na majukwaa uwanja wa Bunju. Kila kitu kinakwenda kwa priority. Hatuwezi sisi Simba tukawa na priority ya kuchukua ubingwa, ya kufanya hiki, ya kujenga uwanja, haipo. Ndio mimi nasema Simba ni wa kweli. Hatuwezi kudanganyana. Yaani mimi siwezi kuja, nimekaa Simba mwaka wa 6, siwezi kuja hapa nikakaa naonyesha PowerPoint hapa ya uwanja mkubwa wa watu 70,000. Siwezi kufanya kazi hizo. Yaani nikawakwepa ahadi nilowapa. Ahadi yetu Simba ni kuchukua ubingwa wa Tanzania mwaka huu. Ndio tunaloulizwa na wanachama. Hakuna mwana Simba atakayetoka atakayetuuliza kuhusu uwanja uko wapi. Hatukuahidi sisi uwanja mwaka huu tutajenga. Ndio point yangu hiyo. Kwa hiyo sidhani kama hizo ahadi mwenyekiti, subiri transformation nakamilika inshallah. Juzi nilikuwa pata taarifa kwamba FCC washakamilisha kila kitu, baada ya muda si mrefu nadhani uwekezaji utaanza, hayo mengine yatafuata. Lakini kwanza branding ipo. Naam, Sada
Mimi na swali kwa Mr. Jackson. Wamalize kwanza kwa Haji.
Waje waje mpaka akina Yunus
timu, lakini hujasema kuna mtu yoyote ana shida yoyote timu.
Kuhusu kwamba majeruhi mpaka sasa hivi alhamdulillah hatuna mchezaji ambaye unaweza ukasema atakosekana, aidha kwa caution au kwa ukiacha mchezaji gani ambaye hamna tuseme majeruhi, labda Mkude ambaye taarifa zake zinafahamika kwamba yuko nje ya kikosi mpaka jambo lake litakapokamilika, lakini wachezaji wote wengine wako sawa. Au kulikuwa swala la Mkude, maana nimelifunga kabisa.
Hapo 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 kwa Mkude.
Ha?
Tuliambiwa anaenda kupimwa, labda taarifa zikoje? Ameshapima au bado?
Bado. Sasa simejibu au? Sasa wewe umetaka jibu.
Nini labda kimekwamisha? Naona imechukua muda mrefu.
Sasa hiyo ni swala la yeye daktari na mazingira yenyewe.
Umezungumzia swala